Asifiwe.
Amina.
Amina.
Bwana ni mwema
Wakati wote
Wakati wote Bwana
wakati wote.
Bwana ni mwema.
ni mwema.
Mtazamaji, tuko siku ya Jumatatu katika somo hili letu la 9, na Jumatatu nilikuacha jana na kichwa cha somo kinasema maneno ya uzima wa milele.
Mm.
Maneno ya uzima wa milele. Katika juma hili zima tumekuwa tukitembea na neno uzima, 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 na ni matumaini yangu pia hata siku zinazofuata yatakuwa yanazungumzia uzima wa milele, hata kama hayatazungumzwa kama kichwa cha somo, lakini uzima wa milele ndo mada.
Mm. Kabisa. Hayatataja kama jinsi neno lilivyo, lakini yatagusia
Yes. Yes, ndo mada halisi na mada kuu katika juma hili zima. Maneno ya uzima wa milele.
na wa milele.
Tutakwenda kujua katika siku ya leo maneno ya uzima wa milele ni maneno gani na yanatoka kwa nani hasa.
Mm. Mm. Mm.
Tuna fungu hapa katika kitabu cha Yohana 6:61 hadi 68.
Mm.
Nitakwenda kusoma baada tu ya ombi, na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena uliotupatia kwa ajili ya kujadili na kushirikiana na kushirikisha neno lako na mtazamaji anayetufuatilia. Zidi kumfundisha, zidi kumfunulia yaliyokuwa sawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu, amina.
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 Yohana 6:61 hadi 68, kuna kisa hapa ambacho kimebeba somo letu la siku ya leo, siku ya Jumatatu.
Mm.
Fungua Biblia yako, kitabu cha Yohana 6 sura ya 6 na mstari kuanzia ule fungu kuanzia lile la 61, anasema, naye Yesu akafahamu
Yeah. Yeah. Mhm. Mhm. Mm.
nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza?
Mhm. Mhm.
Itakuwaje basi napo mwana wa Adam akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Mhm. Mhm.
Maneno haya niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
Mhm. Mm.
Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini naye ni nani atakayemsaliti.
Mhm.
Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka?
Mhm. Mhm.
Basi Simon Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe una maneno ya uzima wa milele. So kwenye hili fungu la mwisho la Petro anavyojibu ndipo quotation lilipotoka la kichwa cha somo kinachosema maneno ya uzima wa milele.
Maneno ya uzima.
Petro anasema, Bwana, wewe, anasema Bwana, twende kwa nani? Wewe una maneno ya uzima. Kwa hiyo ni kauli ambayo anaitamka Petro. Labda tuanzie hapo. Petro alikuwa na maana gani maneno ya uzima wa milele? Anavyosema Kristo yeye ndo ana maneno ya uzima wa milele, alikuwa na maana gani? Labda tuanzie hapo. Bwana Henry, karibu tuanzie hapo.
Yeah, sasa kwenye hiki kipengele cha maneno ya uzima, Petro anakuja kuconclude. Anasema twende wapi? Yaani twende wapi? Maana yake anakuja kwa ukilifaa kidogo, ukirudi nyuma kidogo, wale wakuu wa makuhani waliwatuma askari fulani kwamba kamkamateni yule mtu.
Yes, hata mimi mwenyewe nimekumbuka hicho kisa hapa sasa hivi.
Alafu mkishamkamata mlete. Sasa walipokwenda wakasema hebu ngoja kwanza tusikilize na sisi kidogo, tuone kwamba anazungumza.
Yeah.
Wamemsikiliza, alafu mwisho wa siku wakashindwa kumkamata.
Wametekewa. Yes.
Alafu wanafika wanarudisha taarifa, bana, tumemwona yule mtu kweli amezungumza hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu kwa nini hamjamkamata?
Hakuna mtu ambaye anazungumza kama yeye.
Hatujawahi kuona mtu anazungumza kama yeye.
Yes. Yes.
Yaani maana yake kwamba tunaweza kuja kwamba hata Petro anasema tuende wapi?
Twende wapi? Twende wapi?
Yaani tumekuwa miaka yote tumekuwa hapa. Hata kwa viongozi wetu wa hekalu, watu wakuu wa Mafarisayo, hatujawahi kushuhudia mtu anayezungumza maneno ya namna hii, maneno yenye uzima, maneno yenye nguvu. Unaona? Ukiambatanisha na hivyo kwamba katika kutamka kwake Yesu tu mara nyingi watu walikuwa wanapona, wanarudi katika hali njema. Hajawahi kuona Mfarisayo kanyanyuka alafu kaponya kwa neno.
Yes, yes.
Ilikuwa ni ngumu. Na ndio maana Petro anakuja kuconclude kwa namna hiyo. Maana yake alichokuwa na kilenga sisi tujifunze katika maneno, maana yake alikuwa anatuambia kwamba katika maneno ya Kristo Hayo ndiyo yanayotufanya sisi tupate wokovu na kukombolewa. Na ndio maana kwenye ile fungu, kwenye mafungu tuliyosoma haya, anatuambia kwamba roho ndiyo itiao nini?
Uzima.
Uzima.
Uzima. Na hiyo roho
Mwili haufai kitu. Yeah.
ndiyo yenye nini? Inayoleta hayo maneno ya nini?
Ya uzima.
Ya uzima. Kwa sababu hayo maneno ya uzima ndio nini? Ndio uzima wenyewe.
Yes.
Maana yake kwamba anakuja na Yesu hapo hapo anakoleza kwa msisitizo kwamba yeye atakaye muamini amejaliwa na nani? Na Baba.
Yes.
Maana yake kumwamini maana yake nini? Kwamba ile Roho wa Mungu anapokuelekeza katika yale mafundisho, katika ile neno la Mungu, umelikubali. Na umekubali uongozi wa nani? Wa Roho.
Wa Roho.
Maana yake tayari umempokea Roho wa Mungu. Maana yake uhakikisho wa kuwa na uzima tayari umefanyaje?
Unao.
Umepatikana. Na ndio maana Petro anasema katika maneno uliyoyasema wewe hatuwezi kuyapata sehemu nyingine.
Yes.
Just imagine yule mwanamke pale kisimani, wakati tunasoma kile kisa chake kwamba Yesu anamwambia nikikupa maji nitakayokupa mimi haya maji, yani hutaona kiu kamwe. Yule mwanamke alipiga mahesabu akasema ukweli kama haya maji haya ndio hayakauki, haya ndio mazuri, hata kurudi kisimani sitaweza kurudi. Lakini anakuja kuambiwa vitu vingine ambavyo hakuvitegemea. Anakuja kusema huyu ni Masihi, sio mtu wa kawaida. Maana kwamba hata Petro mwenyewe alikiri wazi kwamba huyu sio mtu wa nini?
Wa kawaida.
Wa kawaida, na maneno anayozungumza hatuwezi kuyapata kwa mtu mwingine. Maana kwamba moja kwa moja maneno ya uzima tunayapata kutoka kwa nani? Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Yesu
Na kutoka kwa Yesu kama tulivyoambiwa kwenye fungu la ukalili kwamba yeye ndio nini?
ndo
Ndio kweli.
Njia.
uzima na kweli na njia.
Alafu na yeye ndio nini? Ndio njia.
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 Maana kuna mahali fulani anasema kwamba hata mchungaji anapoita wale kondoo kutoka zizini huwa anawaita kwa majina kwa sababu anawajua. Na wanajua kwa sababu watamfuata kila afanyeje aendako, kwa sababu yeye ndo anayejua nini?
Aendako.
Njia.
Buni.
Maana yake sisi tunatakiwa tumfuate Kristo, tusije tukafata kama hivyo wao walivyofanyaje, kwa sababu ya kuambia tu lile neno ndilo kwamba hana budi ya yeye kufanyaje, kuwapa mwili wake kuwa mzamana kwa ajili ya dhambi. Hawakuelewa habari ya ukombozi Yesu alivyokuwa anazungumza kwamba lazima afe kwa ajili ya dhambi zao ili waweze kuona nini? Uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Sasa hawakuweza kuelewa. Asante.
Yeah, asante sana ndugu Henry. Na kukazia tu hapo kitabu cha Yohana 8:31 anasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Kweli kweli.
Neno lake ndo haya ambayo tumeyazungumza hapa, ni maneno yenye uzima, na wanafunzi wenyewe wanakiri, na Petro akiwa mhusika mkuu kwamba twende wapi wakati Kristo ndo ana maneno ya uzima. Na hapa anakazia tu watakaokaa katika maneno yake ambayo ni ile kweli, ndio ambao atawaona kama wanafunzi wake kweli kweli.
Ya uzima.
Kwa hiyo tunapataje uzima, tunapataje huu wokovu? Ni katika kuyaishi na kufuata maneno haya ya Kristo peke yake.
Naam.
Ndugu Method, hebu tuambie, maana ni kama tunaelekea mwishoni hapa hivi, tumalize kabisa somo moja kwa moja.
Naam. Asante sana.
Yeah.
Fungu la 60 linaeleza kitu cha ajabu sana. Inasema basi watu wengi, hiyo Yohana 6, watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia?
Yeah.
Lakini ukirudi nyuma, fungu la 51 linaeleza maneno haya. Anasema, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni.
Toka.
Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
Ataishi milele.
Lakini anakielezea chakula chenyewe. Anasema hivi, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa milele.
Yes.
Sasa sikiliza fungu la 52 inachosema.
Yeah.
Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake tuule?
Wakisema. Yeah.
53 anasema, basi Yesu akawaambia. Yaani Yesu amewavuruga, alafu anawavuruga tena. Angalia anavyowavuruga, anasema hivi, amin, amin nawaambieni, msipoula
Hapo wamewalisha mikate.
Mwili wa
mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake hamna uzima ndani yenu.
Ndani yenu.
Mwanzo aliwaambia kuhusiana na mwili wake peke yake. Hapa ameongezea kitu kwamba sio mwili tu bali
Na damu.
Na damu wangu.
na damu, hamna uzima ndani yenu. Hawa jamaa wakachanganyikiwa zaidi, lakini anachokizungumzia bado yuko pale pale kwenye neno lake. Maana tunapojifunza neno la Mungu ndipo linatupatia uzima wa milele.
Yes.
Asante.
Asante sana ndugu Method. Mtazamaji unaotufuatilia, tunapojifunza neno la Mungu ndipo tunapata uzima wa milele. Ilikuwa katika siku ya Jumatatu, maneno ya uzima wa milele, na maneno hayo yanapatikana katika kitabu pekee ambacho ni Biblia, na ndicho ambacho tunajifunza kupitia kwacho. Basi tumefikia mwisho wa siku hii ya Jumatatu. Nikukaribishe tena katika siku ya kesho upate kufuatilia kipindi hiki kinachokujia wewe kila usiku wa saa 2 kupitia YouTube channel ya SakinaSDAChurch, nalo ni lesoni juma hili. Siku ya kesho Jumanne, kichwa somo anasema kuamini na kuzaliwa upya.
Yeah.
Kuamini na kuzaliwa upya. Hii mada haitakuwa ngeni sana kwako mtazamaji, kama ambavyo sio ngeni pia kwetu, maana tumekwisha kuizungumza vipindi fulani vilivyopita hapo nyuma katika lesoni hii, masomo fulani, kipindi cha Nikodemo kama utakuwa unakumbuka. Ndio mada hii ambayo pia tutaizungumza katika siku ya kesho. Basi ndugu Method, tupatie ombi.
Naam, tuombe. Baba Mtakatifu, jina lako litukuzwe. Asante kwa maana unatupenda. Asante kwa masomo haya, maana yanatusaidia katika maisha yetu. Tunakusihi ruhusu Roho wako Mtakatifu aendelee kutufundisha, katika jina lako tumeomba. Amina.
Amen.